Mama hawa ni wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo katika eneo hili la Mwanjelwa jijini Mbeya. Fursa ya kuachiwa huru kufanya biashara mahala popote imesababisha wakae eneo hili ambalo ni dhahiri shahiri bila shaka yoyote ni hatari kabisa kwa usalama wa maisha yao. Hebu na tuwasikilize wenyewe, wanazungumziaje uwepo wao eneo hili.
Hamna sehemu ya kuuzia?
Haya baba, utayapeleka kwenye vizimba kule. Hapa tunauzia wanaopita huko.
Yaani mna roho ngumu, yani mna roho ngumu, yani imepindukia.
Sana baba.
Mimi binafsi naona mmekaa sehemu yenye hatari sana hapa.
Hata si wenyewe tunajua tumekaa sehemu yenye hatari.
Kwa nini msitafute sehemu nzuri ya kufanyia biashara? Hapa unajua pabaya sana.
Kama wapi baba? Humo kwenye vizimba humo watu wanakaa kutoka asubuhi hadi jioni hawajauza hata kitu. Kwa tukae hapa tunaokota okota. Mungu anajua baba tunafanya, yani hiyo sehemu ni hatari, kila siku watu wanagongwa hapa. Watupatie maeneo salama, watutafutie soko.
Lakini kuna sokoni hapa.
Humo sokoni humo hamna biashara baba, humo sokoni hamna biashara.
Kwa hiyo unaona bora ukae sehemu mbaya kwa sababu hamna sehemu ya biashara.
Hapana.
Serikali
Ni kweli baba, hii sehemu ni hatari, lakini tukiingia humo ndani sokoni biashara hamna. Tunajua hapa tunapokaa na kuuza, wao wapita njia wanatamani na kuuza na kununua. Kwa hiyo tunapata mahitaji kwa kupitia wale tunawategemea wanaopita pita. Kwa hiyo mule ndani watu, mshano wa watu ni wachache.
Kwa hiyo mnaona bora mkae sehemu hii ya hatari ili mpate pesa tu.
Yaani sisi wenyewe tunajionea huruma kwa sababu tulikuwa tunakaa pale, baadaye pale wakasema sehemu ya hatari, tukaja hapa. Yaani manufaa yetu tunapokaa ndani na hapa nje. Ndani yetu yaani tunaangamia niseme.
Ndani mna vizimba nyewe ndani.
Vizimba vipo.
Kwa hiyo nyinyi mna vizimba ndani ya soko, sio?
Vizimba vipo.
Vizimba vipo hadi vitambulisho tunavyo.
Hadi vitambulisho tunavyo. Ila sasa utokaji wa biashara hamna. Unaweza kutumia mtaji mtu unakuwa na 50, siku unajumua nyanya, unazidi kuteketeza hela.
Vitu vinaoza humo ndani.
Unakuta kwa siku umeuza 10,000, 2,000, mtaji wa 10,000, baadhi ya watoto nyumbani. Kwa tunashindwa, tuna labda tujiuzuru kwa njia nyingine.
Na wewe mtaji wako ni shilingi ngapi?
Kwa mfano mimi mtaji wangu ni 15.
15,000. Ukikaa ndani, ukikaa hapa nje.
Unanikata. Angalau unakuta kwa nikiuza nikijumua vitu vya 15, naweza nikatoa kwa siku shilingi 10,000, najua kesho nadunduza ule mtaji uliobaki.
Wewe mlangoni hapo wapita.
Kwa angalau kuliko ndani.
Serikali itufikirie sisi wajasiriamali wadogo wadogo, itutafutie eneo zuri ambalo tutaweza kufanya biashara na tutakidhi mahitaji yetu.
Lakini sasa hivi si wametoa lile eneo la airport ya zamani nasikia.
Toka walipoongeaga
Kule hamna biashara.
Biashara iko sehemu gani nyinyi mnaiona?
Kabwe tulikuwa tunafanya biashara angalau.
Kabwe, lakini si bado mnatakiwa muendelee kuwepo pale Kabwe au?
Sasa ndio hivyo tunafukuzwa mara na migambo wamefukuzwa.
Hapa migambo hawajaja kuwafukuza.
Wanatufukuza na penyewe ndio maana tunaamua bora tuwe tunatembea.
Eneo hili ni pembezoni mwa barabara kuu inayopitisha magari yote makubwa ya kwenda na kurudi nchini Zambia. Tuwaombe tu wenye dhamana waangalie namna bora ya kuokoa maisha ya wajasiriamali hawa. Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.